Mtazamaji wa Aminifu TV, mwili wa Baba Mtakatifu mstaafu Papa Benedict wa 16 utawekwa kwenye Bazilika la Mtakatifu Petro Jumatatu tarehe 2, na mazishi
Wounded him deeply.
There was a progressive side to Benedict as well.
yamepangwa kwamba mwili wa marehemu utahifadhiwa katika kanisa la Mtakatifu Petro, bazilika, kanisa kuu la Mtakatifu Petro kwenye bazilika hilo tarehe 5 siku ya Alhamisi Januari mwaka 2023.
I think actually wounded him deeply. There was a progressive side to Benedict as well, the first pope to join Facebook and set up a YouTube channel.
Hivyo maandalizi yamefanyika na kuanzia Jumatatu waamini na watu mbalimbali duniani watapata nafasi ya kwenda kuaga, lakini pia kusali na kumwombea Baba Mtakatifu Papa Benedict wa 16.
Largest church. Earlier this week, we heard the Pope Emeritus was very sick. Megan Williams now with more on how he's being remembered.
In his apostolic letter, Summorum Pontificum, he ensured that it would become far more acceptable for priests to celebrate the
Baba Mtakatifu Papa Francis ataendelea kukumbukwa na hasa kwa sifa yake ya upole na unyenyekevu, ambaye ni mahiri lakini ni mbobevu katika masuala ya teolojia, mafundisho ya elimu ya uzima wa milele na hasa mapokeo ya kanisa. Na zaidi ya hivyo ni Baba Mtakatifu ambaye aliomba msamaha kwa niaba ya viongozi wote katika hierarkia, wale baadhi ambao wamekumbwa na kashfa mbalimbali katika kanisa zikiwemo za ngono, na hivyo kuliweka kanisa tena kuendelea na safari hii ya hija kuelekea mbinguni.
I express my deep sorrow to the innocent victims of these unspeakable crimes.
Those close to him say that revealed his kind nature, describing Benedict as a simple man who, before becoming Pope, walked to work at the Vatican, whose election as the most public religious leader in the world challenged his natural shyness, an intellectual and accomplished pianist with a love for Mozart, who lived not far from his birthplace.
They live just steps away from each other inside Vatican City. And of course, Pope Francis will be presiding over the funeral of former Pope Benedict on Thursday morning.
Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie marehemu Baba Mtakatifu mstaafu Papa Benedict wa 16 apumzike kwa amani. Amina.